Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: Rais wa Ghana aagiza uchunguzi kufanywa dhidi ya sakata ya dola milioni 5 inayohusisha na ufisadi unaozingira kampuni ya kutengeneza ndege ya Airbus. Tunakujuza mengi baadaye. Rais mstaafu wa Kenya Daniel Arap Moi afariki dunia Jumanne akiwa na umri wa miaka 95. Alafu kisha mahakama ya kikatiba Malawi yabatilisha matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika Mei 21 mwaka 2019 na kusema haukuwa uhuru na wa haki. Na moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya, masalam popote ulipo, natumai ubuheri wa afya. Karibu katika toleo letu la leo, alafu tuende kazi. So dakta, haya ni makala inayoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu kutoka barani Afrika na kimataifa. Mie ni Lynace Mwashighadi. Tuanze. Kampuni nyingine ya ndege sasa inapambana na tatizo la jina lake kuharibika, wakati huu ikiwa haihusiani na kuanguka kwa ndege. Kampuni kubwa zaidi ya kutengeneza ndege Airbus siku ya Jumamosi ilikiri kuwalipa hongo maafisa katika mataifa tofauti duniani ili kupata mikataba ya kuwauzia ndege. Katika makubaliano makubwa zaidi kuwahi kufanyika, waundaji hao wa ndege wa Ufaransa walikubali kulipa dola bilioni 4 za Kimarekani kwa mamlaka za Ufaransa, Uingereza na Marekani. Kwa sasa Ghana, ambayo ni moja ya mataifa yatakayolipwa, imeagiza uchunguzi kuanzishwa kutambua jinsi ununuzi wa ndege tatu za kivita uliofanywa kati ya mwaka 2009 na mwaka 2015. Kulingana na kitengo cha kupambana na ufisadi nchini Uingereza ambacho kilifichua sakata hiyo, Airbus ilimwajiri jamaa wa afisa wa serikali nchini Ghana na kumlipa karibia dola milioni 5.5 kutokana na mauzo ya ndege kwa nchi hiyo. Rais Nana Akufo-Addo ameripotiwa na shirika la habari la Reuters akisema nchi itachunguza mara moja ili kujua iwapo maafisa wa serikali ya Ghana wa kitambo ambao sasa walihusika au la. Akionekana kujaribu kuzuia kushtakiwa, mwenyekiti wa kampuni ya Airbus amesema kwa taarifa kuwa wanaimarisha mipango ya kufuata sheria ili kuizuia kumradhi kutokea kwa makosa kama hayo tena. Na kwa sasa naungana na mwanahabari wa BBC Peter Wakaba kuweza kuweka tathmini katika swala hili. Na Wakaba, karibu katika Mitikasi Leo. Madai ya hongo yanaweka wazi tena mazoea mabaya ya makampuni makubwa kuja katika ama kufanya biashara barani Afrika. Naam, je, uchunguzi huu unamaanisha nini hasa kwa kampuni hizi?
Tunafaa kuangazia jambo hili kama onyo kwa wale ambao wana uzoefu wa kula rushwa, kuhongana, kutumia mikakati ambayo sio halali ili kupata biashara ama kupata malimbikizi ya fedha kutoka nchi, kampuni za Kiafrika haswa wazungu au Wachina, wale ambao wanafanya mauzo barani Afrika. Ni kana kwamba serikali za mataifa makubwa kama vile Uingereza yanatilia makini sana uangalifu ambao utapelekea kuwezesha biashara kufanywa kwa njia ambayo ni ya usafi na njia ambayo ni ya uwazi barani Afrika.
Naam. Tayari uchunguzi unaonekana kufanywa na baadhi ya makampuni. Kuna hatua ambayo Ghana inaweza kujihusisha katika uchunguzi huu ili kuweza kufichua haswa ufisadi huu?
Kwanza ni kutaka kufanya uchunguzi na kudhibitisha kama ni kweli kwamba kuna wale raia wake ambao walikula rushwa. Kama ni kweli basi wakamatwe, washtakiwe na wahukumiwe. Ni kwamba mauzo ambayo tayari yameshafanyika kupitia rushwa hii ni yanahusiana na fedha za serikali, na ni kumaanisha basi ya kwamba nchi hiyo iko na ile tunaita jurisdiction. Kwa hivyo ina uwezo wa kufuatilia yale ambayo yanaendelea na kuweza kufululiza hadi essentially kufunga watu.
Shukran Wakaba.
Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa, ambapo Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ametangaza kipindi cha kitaifa cha kuomboleza kifo cha rais mstaafu wa Kenya Daniel Toroitich Arap Moi hadi pale atakapozikwa. Daniel Arap Moi amefariki Jumanne akiwa na umri wa miaka 95. Moi alitawala Kenya kwa miaka 24 kabla ya kustaafu kwake mwaka 2002. Alafu mahakama ya kikatiba huko Malawi imebatilisha matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika Mei 21 mwaka 2019 na kusema haukuwa wa huru na wa haki. Maamuzi haya yametupilia mbali ushindi wa Rais Peter Mutharika pamoja na wabunge na madiwani wote. Rais Mutharika anabaki madarakani kusubiri uchaguzi mpya kuandaliwa. Alafu sarafu ya Ghana Cedi imetangazwa kuwa sarafu inayofanya vyema duniani kote dhidi ya dola ya Marekani, hii ikiwa ni kwa mujibu wa Bloomberg. Aidha, Cedi inasubiria kuuzwa katika soko la bara Ulaya, hatua itakayoleta faida serikali ya Ghana. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde jinsi ya kujipanga kifedha kabla, wakati na hata baada ya kupata mtoto mchanga. Naam, tukisonga mbele, je, unatarajia kuwa baba au mama hivi karibuni? Naam, iwapo jibu ni ndio, kuna haja ya kujipanga mapema kifedha, kwani kazi sio kujifungua tu, kuna malezi pia. Naam, kwa jumla gharama ya kujifungua kwa njia ya upasuaji nchini Afrika Kusini ni zaidi ya dola 2500 za Kimarekani, huku kujifungua kwa njia ya kawaida kukugharimu jumla ya dola 1600. Hii ni kulingana na shirika la bima la ADMED. Tafakari hili, wazazi ambao hupata mshahara wa chini ya dola 59,000 hutumia jumla ya dola 10,000 kwa mwaka kuanzia mtoto akiwa mchanga hadi afikie umri wa miaka 2. Naam, hii inajumuisha mshahara wa yaya, chakula na mavazi ya mtoto, matibabu na mahitaji mengine. Na baada ya hapo unamlea mtoto hadi awe na umri wa miaka 18 au hata zaidi. Je, uko tayari? Sasa ni njia gani mwafaka ya kujipanga kama wazazi kabla ya kupata mtoto? Kupata kauli mbadala, tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu hilo, na hizi ndizo juga zao, tusikize.
Ukihitaji kupata mtoto inabidi ujue ni kiasi gani cha watoto utakaozaa kutokana na uwezo wako ulionao. Kwa hiyo inabidi uzae watoto kutokana na uwezo ulionao, na pia uweze kuwa na kiasi cha pesa ambacho utaweza kununua vitu muhimu kama chakula, mavazi, lakini pia kuandaa makazi mazuri kwa ajili ya mtoto wako pale anapozaliwa.
Kitu cha muhimu kwanza, ukitaka kuwa na mtoto, kwanza kuwa na familia, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, ukuwa umejipanga jinsi gani utalishe familia yako ili wasipate tabu. Either umejipanga uko na biashara, uko na fedha kando ya kusaidia kulisha familia. Baada ya hapo, wewe na mchumba wako mnakaa chini, mnaamua ni wakati gani mzuri wa kupata mtoto.
Mwanahabari wa BBC Hamid Abubakar alikutana na baadhi ya wamama ili kupata ushauri wa jinsi ya kujiandaa vyema kukabili gharama ya kujifungua na kumlea mtoto. Tazama.
Naona tumekuja kufanya shopping kidogo.
Imeamua tujipange pange mapema, muda umeyoyoma sana.
Ehe. Na mjue amekuja kuangalia nini leo cha mtoto?
Nimekuja kuangalia rompers, shorts na few t-shirts.
Kuna kitu ambacho umepata, umekipenda? Naona hii ni nzuri kama unatarajia kijana.
Nilikuwa nishachukua hii na hizi rompers nimeweka hapa.
Kwa nini ukaamua kununua nguo za mtumba?
Gharama yake ni nafuu, kila at least naweza afford kununua nguo za mtumba.
Kwa kitu gani chingine ambacho unatilia maanani wakati unaponunua nguo kama hizi?
Hizi nguo sana sana hautapata nazo kila mtu. Zile nguo za duka unapata ukienda clinic watoto kaa watano wamevaa. But sasa unaona kitu kaa hii ni mimi peke yangu. Utakuta tu na mto wangu.
Pengine umetumia pesa ngapi hadi sasa?
Kwa sasa imenigharimu dola 150. Ya juu mi vitu nyingi sana nimenunua tu hapa Toi.
Naelekea kukutana na Bansi Masharia ambaye anatarajia mtoto wake wa pili na anajua vyema umuhimu wa kuweka mipango ya fedha kabla ya kuzaliwa kwa mtoto. Asante.
Asante sana. Sasa basi, umefikia wapi katika matayarisho ya kumkaribisha mtoto?
Jambo la kwanza ambalo nimefanya ni kufanya booking yangu ya hospitali. Nimeshafanya hiyo. Na jambo moja ambalo niligundua ni kwamba ukiweza kufanya booking ya hospitali mapema, unalipa, gharama yako inaenda chini. Jambo lingine ambalo nimefanya, nimeweza kutengeneza bajeti.
Umefanya nini kuhakikisha kuwa gharama yako haipiti kile kiwango ulichokiweka?
Kwangu mimi nimetengeneza orodha ya zile vitu zenye nahitaji na kila kitu kiko na gharama yake. So that way sipitishi budget yangu.
Pengine umetumia gharama ya pesa ngapi mpaka sasa kuweza kujitayarisha katika mipango hii yote?
Haiwezi pungukia dola 1,800. Serikali imekuja kusaidia watu kwa sababu kuna ile bima ya afya ya serikali. Na unakuta kuna hospitali ambazo unaweza enda na ile kadi ya bima ya afya ya serikali na inakulipia bill yako nzima.
Je, katika malipo yako pengine una hela ambazo umeziweka mahali utazitumia katika njia hiyo ama utatumia bima?
Mimi natumia bima na pia naongeza pesa ingine cash.
Na katika taarifa zingine, watu 20 walifariki mjini Moshi, Tanzania walipokuwa wakisukumana kumgusa mhubiri katika kanisa moja. Mhubiri huyo Boniface Mwamposa sasa hivi yuko jela. Mwanahabari wa BBC Abubakar Famau ana zaidi.
Ilikuwa ni siku ya maombi, lakini ikabadilika na kuwa siku ya huzuni na kutisha. Watu 20 wamepoteza maisha yao, wakiwemo watoto watano, baada ya kukanyagana walipokuwa wanakimbilia mafuta ya upako yaliyokuwa yamemwagwa chini. Mchungaji Boniface Mwamposa anadai mafuta hayo yanaweza kuponya na kuleta miujiza. Watu kadhaa pia wamejeruhiwa.
Mungu amesaidia, hata pale ningekuwa nimekanyagwa na hata mimi singekuwepo duniani mpaka leo. Ningekuwa mimi nichenda.
Hii leo watu kutoka maeneo mbalimbali walianza siku yao katika hospitali ya Mawenzi iliyopo mjini Moshi, lengo likiwa kutambua miili ya ndugu zao kabla ya kufanyiwa uchunguzi. Wazazi waliopoteza watoto wameelezea majonzi yao.
Aliyefariki kwenye tukio hili ni mwanangu anaitwa Meshak Godlizen Kombe. Alikwenda kwenye mkutano wa Injili akiwa na babu yake. Baada ya kupata taarifa hizo, moja kwa moja nilirudi nyumbani nikamtaarifu mke wangu, nikamweleza juu ya tukio hili. Tukaanza maandalizi usiku huo kwa ajili ya kuja kumwona mtoto.
Naitwa Abraham Tumsifu Mke, nimempoteza mama yangu na nimekuja hapa kwa ajili ya kutambua mwili na ili taratibu za kufanya postmortem zifanyike.
Waathirika wa mkasa huu wengi ni kutoka mikoa ya Kilimanjaro, Manyara na Arusha. Uongozi wa mkoa wa Kilimanjaro ndio ulioratibu maombi haya.
Lakini naomba niseme tu kuwa jambo hili liwe funzo kwetu sote kuweka utaratibu mzuri katika mambo yote tunayoyafanya. Tuzingatie sheria na kanuni za kila jambo. Mikusanyiko ya kidini iimarishe imani zetu zaidi kwa matendo mema yanayoonekana ya kuwahudumia wengine.
Mwisho mwa Mitikasi hii leo ni TLM Majaliwa Mola akiridhia.